Habari za wakati huu mtazamaji wa M-Media, natumaini mzima wa afya kabisa. Karibu tuangazie zile habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti haya siku hii ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ungana nami Jacqueline Mkota na nyuma kamera ni Prosper Rutega. Nianze na gazeti Tanzania Leo. Dr. Samia sasa ni ahadi na vitendo, aendelea kuunganisha taifa ili liwe na umoja, kujadili katiba mpya, lakini ni nia aliyoitangaza alipokutana na wazee wa Dar es Salaam Disemba 2025. Ateta na TEC katika mwendelezo wa vikao vyake na makundi nchini. Habari ni katika ukurasa wa 3. Masoko ya madini yawe wazi hadi usiku, hayo ni maagizo kutoka serikalini na lengo ni kurahisisha huduma kwa wateja, ukurasa wa 3 pia. Miaka 20 jela kwa madai ya kutengeneza risiti za EFD, ukurasa wa 4. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia asema tusigawanyike, ahimiza umoja kulinda mapinduzi, apongeza Wazanzibar amani uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 7. Kumekucha Kizimkazi, Samia kushiriki leo, ukurasa wa 7 pia. Lakini da kupangwa upya ujenzi maghorofa 200 kukaguliwa, kuegesha malori barabara za Mandela Kilwa mwisho Agosti 16. Katika gazeti Zanzibar Leo, Dr. Samia asema tuenzi urithi wa mapinduzi, lakini bunge la Uturuki la idhinisha sheria ya msamaha kwa PKK. Na Dr. Mwinyi amwapisha mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya. Jipate nakala hiyo ya Zanzibar Leo kwa habari kamili. Katika kurasa za mbele nimaliza na gazeti Uhuru. Rais Dr. Samia asema siasa sio uadui, lakini Dr. Uraibu wa simu chanzo cha uzembe. Kibano mabasi yasiyoegeshwa stendi ya Magufuli. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Katika kurasa za michezo na burudani, Tanzania Leo inasema hapa Yanga yamtambulisha Selemani Mwalimu aiwahi dabi, lakini Simba Yanga Kariakoo dabi ya kisasa. Chabalala Kibabage watambiana Kariakoo dabi. Katika gazeti Habari Leo, usajili wa Mwalimu Yanga waichanganya Simba, lakini hawataamini macho yao. Nao Azam yamrejesha kundini silaha. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti Zanzibar Leo, Yanga Simba nani kutoa ngao leo, lakini maamuzi 65 wafuzu mtihani. Magori yavunja ukimya kwa Mwalimu. Nimalize na gazeti Uhuru, ni dabi ya kisasi, lakini fedha zipo benki zampeperusha Selemani Mwalimu. Yanga Simba mshike mshike. Jipate nakala yako hii ya Uhuru kwa habari kamili, mtazamaji. Na hizi ndizo habari kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti haya siku hii ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, X na TikTok kwa jina la M-Media. Ulikuwa nami Jacqueline Mkota na nyuma kamera ni Prosper Rutaiga. Na nikutakia siku njema.